Okay, karibu tena katika kipindi hiki cha Jifunze Leo YouTube channel. Ninakukaribisha uweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuweka kila siku na kila wakati tunapopata muda. Tutakiwa share hii material, share hiki kitu ili na watu wengine waweze kukipata, alafu na Mungu atakubariki zaidi. Asante, tukutane tena kwa wakati mwingine. Usikose kulike, kucomment na kusubscribe hii channel ya Paul Mgaya Jifunze Leo.
Karibu tena katika uchambuzi wa kitabu cha Kilio Chetu katika kipengele cha migogoro ya wahusika. Tunaangalia mgogoro wa kwanza ni mgogoro wa Joti na Suzy. Mgogoro huu unasababishwa na tabia ya Joti kuwa na mahusiano na wasichana wengine. Suluhisho la mgogoro huu ni Joti kumwomba msamaha Suzy. Hii tumeiona ikitokea kwenye jamii nyingi, hasa tunamoishi, kwamba mmoja anapokuwa na mahusiano na mwingine, na huwa inatokea tabia ya mwingine kumsaliti mwenzio. Anaweza msichana akamsaliti mvulana au mvulana akamsaliti msichana na kwenda kupenda wasichana wengine. Hii ni mgogoro ambao unajitokeza pia kwenye jamii. Mgogoro mwingine ni mgogoro kati wa Suzy na mama yake. Mgogoro huu unasababishwa na mama Suzy kuvikuta vidonge vya kuzuia mimba katika sketi ya mwanaye. Hii inazua taharuki kati ya Suzy na mama yake, kwani tayari mama Suzy anajua mwanaye amekwisha kuanza tabia mbaya, tabia ambayo ni hatarishi, tabia ambayo itamharibia malengo yake katika maisha ya shule. Hivyo suluhisho la mgogoro huu ni mjomba kumwamua Suzy aende ndani na mazungumzo kati ya mjomba na mama Suzy na majirani wengine yakaendelea. Tunaangalia mgogoro mwingine ni mgogoro kati ya mjomba na mama Suzy. Nasema chanzo cha mgogoro huu ni mjomba kumshauri mama Suzy ampe elimu ya jinsia na mahusiano binti yake. Mama Suzy anakataa na kusema kufanya hivyo ni kuwafundisha watoto umalaya. La, kumbe mgogoro huu unaibuka hivi, na ndivyo inavyotokea kwenye jamii hizi tunazoishi, kwamba wazazi wengi wanakwepa sana jukumu la kuwapa watoto wao elimu ya kijinsia na kuhofia kwamba huenda wakawa wanawafundisha tabia mbaya na kuwapeleka wakakubuu katika kwa habari ya mapenzi, kwa habari ya mahusiano, ikaonekana kwamba ni watu wenye kupenda sana mapenzi, kwani watoto wengi huenda wakanogewa na mchezo huu wa mapenzi. Hivyo Mama Suzy hataki kabisa, hataki mwanaye Suzy ajiunge na tabia hiyo, aweze kufundishwa kwa habari ya mahusiano. Lakini elimu ya mahusiano au elimu ya jinsia na mahusiano kwa binti katika ulimwengu huu wa teknolojia, ulimwengu wa utandawazi, ni vyema Mama Suzy angekubali tu ili kwamba mwanaye aweze kunusurika katika janga la utandawazi wa ulimwengu huu. Mgogoro mwingine ni mgogoro kati ya Chausiku na Joti. Hapa tunaona Chausiku anamlaumu Joti kuwa ana mahusiano na wasichana wengine. Anaendelea kulalama kuwa hata zawadi anazompatia anawapatia wasichana wengine, na hii imekuwa ni tabia ya watu wengi kwenye jamii, hasa rika la vijana wanapoingia kwenye kupendana, mvulana na msichana, na huenda labda mvulana anampa vitu msichana na yule msichana anampa vitu, anaenda kuwapa wavulana wengine tena, au msichana anampa vitu mvulana kwa lengo tu la kwamba anampenda, anampa zawadi, lakini mvulana huyo anamsaliti kimya kimya, anaenda kutoa zawadi hizo kwa mtu mwingine anayempenda. Hapa Chausiku tayari anaongea mgogoro na Joti. Kwa hiyo Chausiku anamtisha Joti na kuwa hata atamchoma moto yeye na visichana vyake. Hapo tunaona kicheko kikiendelea. Haya, mgogoro mwingine ni mgogoro wa nafsi. Huu ni mgogoro ambao humpata mhusika pekee kati yake na yeye na nafsi yake. Tunaona mgogoro wa nafsi hapo unajitokeza kwa Suzy, anapatwa na mgogoro wa nafsi pale anapopata mimba na kuambukizwa virusi vya ukimwi. Anabaki akilia, lakini hakujilaumu mwenyewe, bali analaumu mama yake kwa kushindwa kumpatia elimu ya jinsia na mahusiano. Katika ukurasa wa 40 anasema, mimi na Joti tungepata bahati ya kuelimishana tusingetumbukia.
Hivyo huu ni mgogoro ambao unaingia ndani ya nafsi ya Suzy baada ya kupata ujauzito. Asante, usikose kusubscribe channel hii ili uweze kupata video nyingine, aweze kupata notes zingine, aweze kupata mafunzo mengine. Thank you, asante.